Na kutokana na ongezeko la nzige katika kaunti ya Turkana, shirika la FAO limeingilia kati na kutoa ndege, magari na dawa kusaidia kuangamiza nzige hao. Na kama anavyotueleza Cheboit Emmanuel, nzige wamesambaa maeneo yote ya Turkana na kuharibu zaidi ya ekari 100,000 ya mimea na pia kusababisha mifugo kukosa lishe.
Hii ndiyo taswira kamili inayopatikana katika kaunti ya Turkana. Na mamilioni ya nzige waliozaliwa wamejaa kila mahali wakijaribu kujifunza kupaa. Kutokana na kuongezeka kwa nzige hao, wataalamu wanasema kaunti ya Turkana huenda ikakumbwa na baa la njaa miezi kadhaa ijayo.
When the crop along River Turkwel, River Kerio, and the entire belt of Pokot, Turkana is destroyed, we will have no food for our people. We will have no way to survive.
Shirika la FAO limeingilia kati kusaidia kwa kuleta ndege mbili na magari ya kunyunyiza dawa katika sehemu tofauti tofauti Turkana.
We have 200 sites that have the hoppers which have been sighted by the aircrafts, the choppers that you have seen earlier. These sites, if you divide by a very strong committed team of the ground spray that is forthcoming, we will be able to finish the menace of the pest.
Ndege hii aina ya helikopta itatumika kutafuta mahali ambapo nzige hao wamezaliwa, kisha ndege hizi zije kunyunyiza dawa.
We shall attack it from the ground, we shall attack it from the air, and completely finish it within the time given.
We are continuing reaching the final end of the fight against the desert locust.
Vijana 200 kutoka huduma ya vijana kwa taifa NYS pia watasaidia katika kupuliza dawa, na naibu kamishna wa Turkana Alex Mativo amewahakikishia wakazi kwamba dawa zinazonyunyizwa ni salama kwa afya yao.
Because we are not saying that what you have done is conclusive. These locusts are migratory.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka Kanamkemer, Turkana ya Kati, jina langu ni Cheboit Emmanuel.